Wewe unakuja kufanya uzinduzi hapa, ni mwimbaji, lakini umefanya dhambi na uasi wa kutosha wakati unaendelea na hiyo shooting yako ya album. Alafu unakuja hapa unataka washawishi uimbe na watu wanunue CD. Nakwambia wanakuangalia, wakati wanakuangalia wengine. Yaani wewe unakazana kuimba kwa makeke yote, unafikiri kuna mtu anakusikiliza. Ushatoka na saluni, piga wigi liko hapa. Unajaribu kujikunguta namna unavyojikunguta. Ngoma ndio zinalala kanisa zima. Hamna divine provision, hakuna mtu anayeelewa. Wimbo wako umeuzindulia Kariakoo, haufiki Magomeni, umesha expire. Are we together? Yaani my God, my Lord. Haukumbuki. Kwanza we mwenyewe unazindua leo. Tukikusimamisha ghafla, hebu imba ule wimbo wako, ukumbuke we mwenyewe uliyeimba. Dhambi. Unaanza kusema, fungu la pili we. Dhambi. Sasa kama wewe mwimbaji ukumbuki wimbo wako, wasikilizaji watakumbuka lipi? Dhambi. The lack of divine provision. Mungu ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Na waambieni wapendwa, nguvu za kupata utajiri zinahitajika, ama uzipate kanisani au uende Freemason. Lakini haiji hivi hivi. Ama ukaroge ukatambike au uje kanisani uzipate. Lakini sio vinginevyo. Manake you are very empty. Kama haupo kwa shetani basi ukae kwa Mungu. Lakini hauwezi kujidai huko kwa Mungu wakati unalala na kuamkia kwa shetani. Unakuja kupita kwa Mungu tu kama unasalimia. No, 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 no. No. Divine provision. Lazima Mungu akupiganie. Unataka Mungu akupiganie, ishi maisha ya utakatifu. Oh my God.